Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Hatimaye maonesho ya kimataifa ya kilimo Nanenane mwaka 2023 yamefikia tamati au kikomo, na kikubwa ni kwamba tunatembelea wadau wetu ambao tumeshirikiana nao karibu juma zima hili Agosti mosi hadi kilele chake sikukuu hii ya wakulima. Miongoni mwa wadau muhimu tuliokuwa nao katika vipindi vyetu maalum vya maonesho haya ya kimataifa ya kilimo Nanenane ni Wizara ya Fedha. Mwenyeji wangu Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, lakini akisimamia uchumi, Elijah Mwandumbya atatupitisha hapa kupata tathmini ya maonesho haya kwa mwaka huu. Kwanza hongereni sana Naibu Katibu Mkuu.
Asante sana.
Maonesho yamebeba dhana au kauli mbiu ya vijana na wanawake ni msingi imara katika mifumo endelevu ya chakula. Tathmini yako ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa sisi kama Wizara ya Fedha na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, tumeona kwamba maonyesho ya kimataifa ya wakulima ambayo yamefanyika hapa katika viwanja vya Nane Nane, hapa katika viwanja vya John Mwakangale hapa Mbeya yamefana sana. Na kwa kuanzia tu kauli mbiu ambayo imetolewa ya kwamba vijana na wanawake ni nguzo ya mifumo endelevu ya chakula. Kwanza kabisa tunaona kauli mbiu hii ni tafsiri tosha ambayo inatokana na matokeo ya sensa ambayo imefanyika mwaka jana, mwaka 2022, ambapo inaonyesha katika takwimu tulizonazo vijana na wanawake ndio idadi kubwa sana ya idadi ya watu tulionao. Kwa hiyo kwanza kabisa kuwa na idadi kubwa ya watu katika makundi hayo yanatengeneza nguzo kubwa kwa upande wa idadi ya watu ambao wanaweza kufanya kazi, lakini pia soko la bidhaa ambazo zinazalishwa. Kwa hiyo tafsiri ya kauli mbiu hiyo inatosheleza kuweza kufikia kufanyia kazi takwimu za sensa ambazo tumekuwa nazo. Sasa ukija kwenye upande wa maonyesho haya Nane Nane ambayo yamefanyika mahala hapa, tumeona kazi kubwa sana nchi yetu ama serikali yetu imefanya, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia katika kuhakikisha kwamba kilimo kinatengeneza msingi wa kiuchumi wa nchi yetu, na kwa kuzingatia kwamba asilimia 65 ya idadi ya watu tulionao inashughulika kwenye kilimo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo vijana, wanawake na kilimo ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Na kwa hakika tumeona hapa kwa kiasi kikubwa wananchi wamejitokeza sana sana kwa wingi sana kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi, lakini pia hata kutoka nje ya nchi. Na tumeona huduma na bidhaa mbalimbali ambazo zimeonyeshwa katika maonyesho haya, upande wa serikali, lakini upande wa sekta binafsi. Na tumeona pia taasisi za fedha zikiwa zimetengeneza muunganiko na sekta hii ya kilimo, uvuvi na mifugo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa sana maonyesho haya yamefanikiwa sana. Sasa sisi kwenye uchumi tunaona kwamba msingi mkubwa wa ujenzi wa uchumi imara wa nchi yetu ni kuhakikisha kwamba kilimo kinaleta mabadiliko chanya kwenye maisha ya Watanzania. Na tunaona mwanga huu ambao rais wetu anakwenda nao ndio mwanga sahihi wa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata manufaa kutokana na kilimo ambacho kinafanyika kwenye nchi yetu. Na jambo la kwanza kubwa ambalo tumeona linasisitizwa sana na serikali yetu ni kuongeza tija. Sasa kwa upande wa tija tumepata taarifa kuwa mwaka uliopita nchi yetu imetumia tani zaidi ya 500,000 za mbolea kutoka tani 300,000 ambazo zilitumika mwaka uliopita. Matumizi haya ya mbolea yamesaidia kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula kutoka tani milioni 17 mpaka tani milioni 20. Kwa hiyo hili ni ongezeko kubwa la tija ambalo tunaongelea limenufaisha wananchi wetu. Sasa baada ya hapo, kazi kubwa tulionayo ni kutafsiri yale maono ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba swala la tija linaongezeka zaidi, na ndio maana ruzuku ya mbolea inaendelea kwenye mwaka ujao, ruzuku kwenye pembejeo kama mbegu pamoja na utafiti pia vinaendelea. Kwa tunaona eneo hili la tija ni eneo la kwanza la msingi kabisa ambalo serikali yetu imekazia na sisi tunaona ni sahihi. Tunaotafsiri maono ya Mheshimiwa Rais, tunaona ni njia sahihi ya kuiendea. Na eneo la pili ambalo tumeona katika maonyesho haya yamekuwa ni imetufundisha kazi kubwa sana imefanyika na serikali ni kuweka mazingira sahihi ama mazingira rafiki kwa sekta binafsi kufanya kazi pamoja na serikali. Kwa hiyo tumeona kwamba benki zetu zimetumia fursa hiyo ambayo mazingira ambayo yamewekwa na serikali kuweza kuhakikisha kwamba inatoa mikopo zaidi kwa sekta binafsi, kwa wakulima mbalimbali, na tumeona wamefaidika sana, na hasa hasa wanaoongeza mnyororo wa thamani wa bidhaa zetu zinazozalishwa na wakulima, kuanzia kwenye wale wanaolima zabibu hatimaye wanazalisha mvinyo, wale ambao wanakuwa wanalima bidhaa kama korosho wanaboresha thamani ya korosho hizo ili waweze kupeleka nje ya nchi. Lakini pia tumeona na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo tunaongelea kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa kwenye kilimo ili kuweza kupata thamani ya bidhaa hizo na hatimaye kupata bei bora zaidi pale ambapo zinauzwa kwa wateja wa ndani ama wa nje ya nchi. Kwa hiyo sekta ya fedha imechukua fursa hii ya mazingira rafiki ambayo yamewekwa na serikali ili kuweza kuwafaidisha wakulima wetu waweze kupata bei bora zaidi. Lakini pia tumeona kwamba serikali imetoa fedha zaidi katika ununuzi wa mazao hayo. Kwa hiyo kupitia NFRA, lakini pia na taasisi nyingine ile ambapo fedha sasa ipo ya kutosha ambayo inaihakikishia serikali kuweza kununua mazao haya kutoka kwa wakulima, na hatimaye wale wafanyabiashara binafsi ambao wamekuwa wakienda kwa mkulima moja kwa moja na kumnyonya kuweza kutoa bei ya chini zaidi, sasa wanapata wakati mgumu na matokeo yake mkulima anafaidika. Kwa hiyo tunaona upande wa mkulima atafaidika zaidi kwa kuweza kupata bei bora za bidhaa zake na hatimaye wananchi wetu wakipata mapato bora zaidi. Hiyo ndio azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante.
Wadau wakubwa walikuwa wakizungumzia kuhusiana na sekta hii, ukuaji wa sekta hii, lakini ni wazi kwamba bila kilimo cha umwagiliaji bado uzalishaji wa tija pengine ukawa na changamoto nyingi. Eneo hili ambalo limetengewa matrilioni ya fedha, unazungumziaje na hasa tija yake kiuchumi endapo kilimo cha umwagiliaji kitafanikiwa?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, tutambue kwamba mabadiliko ambayo yatakuwa ni ya msingi na ni endelevu yanachukua muda, na tumeona mwaka 2022/23 bajeti ya Wizara ya Kilimo ilipanda kutoka bilioni 294 mpaka bilioni 900. Sasa katika mwaka wa kwanza tu kuna kazi kubwa hii imefanyika, na katika mwaka 2023/24 pia bajeti imepanda kufikia hata kiwango cha trilioni. Kwa kwanza kabisa tunasema lazima kuwe na consistency ama mwendelezo wa juhudi zinazofanyika kwenye sekta ya kilimo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuweza kuangalia makundi ambayo zile fedha zinakwenda. Kwa hiyo tulianza na ujenzi wa mabwawa ambao ni miradi mikubwa, lakini sasa hivi umeona mkakati wa serikali ni kwenda kwa mkulima mmoja mmoja, mkulima mdogo mdogo, ambapo sasa serikali itachimba visima kwa mkulima mmoja mmoja ambaye atakuwa na eka 2.5, ambapo wakijiunga wakulima 16 basi eneo hilo litakuwa ni la ekari 40. Sasa tunasema kwamba huu ni mkakati ambao utasaidia kuongeza tija ya mkulima mmoja mmoja, lakini pia kuna ule mkakati mkubwa ambao unaendelea wa kuongeza tija ya wakulima wakubwa. Sasa ukiweza kwenda nayo yote hii miwili, ndipo utaweza kujihakikishia pamoja na mikakati mingine Kuweza kupata tija kwa makundi hayo yote. Lakini pia tuangalie kwenye sekta ya mifugo, kwenye sekta ya uvuvi, ambako pia kumekuwa na kazi kubwa sana ambayo imefanyika na mikakati hiyo yote inalenga kuongeza tija huko kote.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenye hotuba yake leo akiyafunga maonesho ya kimataifa amegusia maeneo mbalimbali sana. Umeguswa na eneo gani hasa, kwa nini?
Kwanza kabisa ninaona Mheshimiwa Rais ni mtu mwenye maono makubwa sana na nchi hii. Nchi yetu watu wengi sana wako kwenye sekta ya kilimo, na mikakati hii mingi ambayo Mheshimiwa Rais ana maono nayo ameielekeza zaidi kwenye kilimo. Nimependa sana mkakati wa kwenda kwa mkulima mdogo na mmoja mmoja, kwa sababu tunatambua kwamba Watanzania wengi sio wakulima wakubwa. Wengi wanamiliki mashamba madogo madogo, lakini kwa hakika tija yao kwenye mashamba haya madogo madogo sio kubwa. Na kwa hiyo kitendo cha serikali kuwa na maono ya kwenda kwa mkulima mmoja mmoja ni hatua kubwa sana ya kimapinduzi kwenye kuongeza tija katika nchi hii. Naona huo ni mkakati sahihi sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa kazi ya kuhakikisha kwamba tunatafuta fedha ili lile ongezeko la bei ya mbolea tuweze kulipunguza kidogo, kwa kuwa mahesabu yale yaliyofanyika yanafanya gharama ya usafirishaji iongeze bei kutoka katika bei ambayo imekuwepo mwaka uliopita. Na hiyo ni kazi ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia mlipaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaenda kulifanyia kazi ili tuhakikishe kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa ipasavyo.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.